Kutoka katika kilinge cha Simulizi Club. SimonBoniphaceLihapihapi ndio jina la msimulizi wako na GeorgeIronMosenya ndiye mwandishi wa tamthilia hii. Na hii ni sehemu ya 13. 0743217523 ndiyo nambari zetu za mawasiliano, ama waweza kuungana nasi katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Na sasa tuwemo katika sehemu hii ya 13. Waneni husema kwamba litengeneze tatizo angali upo katika kiza kinene, waathirika wote wamezama katika usingizi mzito. Waneni hao hao wanasema litatue tatizo hilo hilo kibabe, angali waathirika wote wanakutazama. Na waneni wanasema matokeo yake ni kwamba hakuna atakayebeba umaarufu mwingi wa kisiasa kukuzidi wewe. Kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Ulongoni, heka heka haikuwa ya punda na ng'ombe wanaocharazwa ili kubeba mizigo mizito ama kulima mashamba. Siku hii ilikuwa ya tofauti sana. Zilikuwa ni heka heka za magari, hili linatoka lile linaingia. Na halikuwa la mgambo lililolia ili kuwavutia watu, ni haya magari yaliwavuta. Sio kwa ajili ya kuyatazama pekee, bali ni kile kilichokuwa kinashushwa kutoka katika magari hayo, yaani chakula na maji. Ajabu iliyoje! Yule aliyejitambulisha kama mkuu wa wilaya miezi kadhaa nyuma alikiweka cheo chake pembeni, na ule ukuu unaokaribiana na utakatifu katika ardhi aliyoitawala alikuwa anashiriki katika kuishusha mizigo ya vyakula. Jasho linamtiririka na ajishughulishi kulifuta, alifute ili iweje wakati ana uchungu uliopitiliza zidi ya linalotokea kwa wananchi wake Ulongoni. Magudulia ya maji yakashushwa, magunia ya chakula yakabebanishwa. Wananchi wa Ulongoni ambao tayari walikuwa wanaanza kupoteza kumbukumbu ya watu wangapi wamepoteza maisha kwa dhiki, walipanga foleni kuweza kuchukua shehena ya chakula. Mchele waliokuwa wakiupata kwa nadra uligawiwa kwa kiwango cha muhitaji kuridhika. Ndizi, unga pamoja na sukari, vyote kwa hisani ya mkuu wa wilaya Mathayo Masindeke, mkombozi wa wanyonge. Hiki ndo alikiacha katika midomo ya wanakijiji wa Ulongoni. Maajabu haya ya mkuu wa wilaya yaliwafanya wakazi wa vijiji vya jirani wafikie hatua ya kutamani lile tatizo lililojitokeza Ulongoni lingewasibu wao, ili waipate bahati ya kupata sukari na mchele kwa hisani ya mkuu wa wilaya. Mawazo yao hayakuambatanisha madhara ya vifo katika kijiji cha Ulongoni, walijiwazia mema pekee. Awali nimekukumbusha kuhusu umaarufu wa kisiasa. Niwie radhi sikukugusia juu ya namna bora zaidi ya kula na vipofu. Katu usiwashike mikono. Naam, mkuu wa wilaya hakuwashika mkono vipofu hawa, na hata alivyoruhusu wataalamu kuyavuna mashamba yao yanayosadikika kuwa yamekumbwa na sumu, waliendelea kumuona ni shujaa wao. Mihogo, viazi, hiriki, mahindi, magimbi, mtama na uwele, vyote vikajaa chekwa chekwa katika yale magari ambayo awali yaliwaletea mchele. Mwenyekiti wa kijiji akamshukuru mkuu wa wilaya huku akimpigia magoti. Asante kwa kutuondolea hii sumu. Tulipata wakati mgumu sana kuwalinda watoto wetu wasiingie katika mashamba, alizungumza mwenyekiti. Mkuu wa wilaya akamshika mkono na kumnyanyua. Kesho nitawaleta wataalamu kwa ajili ya kutibu ardhi yetu ya Ulongoni. Wanatokea jiji linaitwa Dar es Salaam. Kuna mtu hapa amewahi kufika Dar es Salaam? Huko Dar es Salaam ndio ilipo Radio Tanzania Dar es Salaam. Yupo? Akatupa swali huku anaangaza huku na kule kutarajia jibu. Hakuna. Watatokea Dar es Salaam na wameniahidi kuwa hili tatizo limefika mwisho. Huwa hawashindi kitu watu wa Dar es Salaam. Akaweka pumziko, Kisha akaurusha mtego wake ambao hakuhitaji unase kwa siku moja wala mbili. Alihitaji unase siku isokuwa na jina. Nimeelezwa na mwenyekiti wenu kuwa kuna watu wamekikimbia hiki kijiji kwa sababu kuna agizo kutoka juu kwamba aliyeiona shilingi ya ajabu anapaswa kukamatwa na kutoa ushirikiano. Kuanzia sasa nasema sitaki kusikia mwanakijiji yeyote wa Ulongoni anasumbuliwa. Mbona mimi niliiona na kuikamata hiyo shilingi katika mikono yangu? Mbona hawajafika kunisumbua? Sasa nasema hivi, kama askari na mgambo wataendelea kuwasumbua huku mimi wakinikwepa kwepa, nipo tayari kuacha ukuu wa wilaya na kuja kujumuika nanyi hapa kijijini tuteseke na kufa pamoja. Mkuu wa wilaya akaweka pumziko la makusudi ili wanakijiji waweze kumpigia makofi. Kimya, hakuna anayepiga makofi. Ulongoni hawazijui siasa, wanamtazama na kumshangaa. Anayoyaongea ni mambo mazito sana na ya kusikitisha. Uko mjini watakupigia makofi hata ukisema kuwa una mpango wa kujinyonga upoteze maisha, watashangilia. Ukitoa ahadi kuwa utatembea uchi wa mnyama ikiwa ombi lako halitakubaliwa, watashangilia. Ulongoni wasipokuelewa watakushangaa. Wakikuelewa utaishi katika mioyo yao. Wana Ulongoni walimuelewa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ndo hivyo sasa, nishasema mimi. Mkuu wa wilaya akajikuta anamalizia kinyonge. Akaondoka huku akiburudika kwa biashara aliyoweza kuifanya. Biashara ya mchele na sukari dhidi ya mazao ya shamba yasiokuwa na idadi. Kisha akaihamishia turufu yake upande wa pili, yani mjini. Waneni walisema kwamba maji yakichafuka usiseme kuwa hayafai. Maji hayo hayo machafu yanaweza kuzima moto unaounguza nyumba yako. Jifunze kuwaheshimu unaodhani ni wajinga mbele yako. Kuna siku huo huo ujinga wao utakuwa busara unayohitaji. Kindo alikuwa bado anachechemea wakati wanafunguliwa geti kutoka katika gereza la mahabusu wakionekana kukosa hatia. Hakuna aliyewaomba radhi kwa kuwaacha wakiteketea katika maisha yale kwa miezi mitatu. Kindo hakuwa na uelekeo maalum. Mzee Upara ambaye alikuwa muhusika wa mchechemeo ule alimtazama Kindo anayeweweseka akamwendea. Nilikwambia hata baada ya haya yote tutakwenda nyumbani kwangu ukajipange. Utakaa hapo mpaka utakapohitaji kuchukua uelekeo mwingine. Upara alizungumza kwa upole. Kindo. Upara akamuita kisha akaendelea. Mungu anapokupa nafasi ya kukuadhibu, ujue kuwa kuna kijisehemu cha huruma na kuachia kwa matumizi ya baadaye. Ni huyo huyo Mungu aliyenituma nikuadhibu, na nje ya ngome hii amenikumbusha kuwa aliacha masalia ya huruma. Upara anazungumza huku akianza kupiga hatua ambazo Kindo alimfuata kwa nyuma. Kindo hakudhani kuwa Upara atawaza lolote kuhusu yeye pindi watakapotoka nje ya ile ngome. Ni muda mrefu tangu walipotenganishwa vyumba baada ya kugombana na kufikia kupigana. Unadhani nastahili kuwa rafiki yako? Kindo akamuuliza. Hakuna ajuaye kipi kinachostahili kuwa chake ama kuwa upande wake. Yote haya ni maandishi tunaandika. Siku ya Kiyama yupo wa kutuwekea alama. Tuendelee kuandika Kindo, tuendelee. Akaweka pumziko, wanatembea na kuliacha gereza lile. Viguna njia hadi wakafika nyumbani kwa Upara. Majani yameota katika njia ya kuingilia usawa wa nyumba ile. Wakapenya hadi wakafikia mlango. Mlango ulikuwa wazi. Yaani hawakujali lolote dhidi ya mali zangu chache kwa sababu walichokihitaji hawakukipata. Upara anazungumza huku anaufungua mlango. Anagundua baadhi ya vitu vimepotea ama kuvurugwa sana. Kindo yeye asemi kitu, anashangaa tu. Wanaingia chumba kimoja baada ya kingine. Hakuna ambapo hapajaguswa. Hatimaye wanakifikia chumba walicholala usiku. Usiku wa ile ekaeka, Kindo, Mzee Upaa pamoja na Mama Kisabengo. Yule mwanamama aliweza vipi kuchomoka na ile shilingi angali sisi tumelala? Ujue sijawahi kuacha kujiuliza hili swali hata siku moja. Mzee Upara akaweka hoja mezani. Amesimama katika chumba kile katikati. Godoro limechanwa chanwa, kitanda kimevunjwa. Wakadhani imefichwa katika godoro. Anajisemea peke yake. Kindo bado ni mkimya. Unadhani utajiri una thamani kuliko umaskini? Kindo akaongea hatimaye. Utajiri halali una thamani kuliko umaskini wa kujitakia. Akajibu kwa utulivu. Shilingi ya ajabu ni utajiri halali? Ni utajiri wa bahati, na bahati siku zote ni halali, maana anaitoa hiyo bahati ni Allah. Ananyosha kidole juu wakati anatamka jina lile Allah. Umenifundisha jambo mzee Upara, na nimegundua tunafanana. Anatulia na kujiegemeza ukutani, kisha anaendelea. Nilikuja mjini kuiuza shilingi kisha nitende jambo kubwa kwa ajili ya jamii yangu. Nilitamani mwanangu ajue kusoma na kuandika. Nimejionea wanaojua kusoma na kuandika walivyokuwa wanajadiliana kesi zao kisomi. Najua hata wewe ulitamani kuzijadili, ila ulijali kuhusu mimi, ukaamua kuwa kimya. Hakika unafanya mambo kwa ajili ya watu kama ulivyonieleza. Kindo anatua. Asante kwa kulitambua hilo bwana Kindo. Hatujakutana bahati mbaya, na ninakuahidi kuwa nitalipiza kisasi kwa yule mwanamke aliyetimka na shilingi yako. Kisasi ni haki kama zilivyo haki nyingine. Anazungumza kwa hisia kali sana. Sio yeye aliyechukua shilingi. Kindo anazungumza kwa sauti hafifu, lakini anayejiamini. Imepotea kimazingara? Haiwezekani. Nyumba tuliikagua na wakatuzalilisha tupu zetu walipotuamuru tuzivue nguo. Haikuonekana ile shilingi, anabisha mzee Upara. Sawa, haikuonekana, lakini haimaanishi aliibeba yeye. Aha, Kindo, unanituhumu mimi kuwa nilichukua shilingi? Kwamba miezi yote hii nimejikausha na nilichukua hiyo shilingi? Upara anahamanika, mashavu yanamcheza cheza. Shilingi ile ni familia yangu, mama, mke na mtoto wangu. Shilingi ni kijiji changu. Shilingi imeondoka na maisha ya mtumishi wa kijiji chetu. Kisa tu aliwahi kuishika. Anatulia, kisha anajisogeza pembezoni mwa kile chumba. Upara anamfuatisha kwa macho. Kuna nyakati shilingi ilikuwa katika mchago kitandani na hakuna hata mtu mmoja aliyegundua hilo. Ni hapo nilipotambua kuwa shilingi haina uwezo mkubwa kama inavyotajwa. Shilingi inaweza kuleta utajiri, lakini haiwezi kuwa bora kuliko akili ya mwanadamu asiyejua kusoma na kuandika kama mimi. Kindo anaendelea kuzungumza. Kindo, una maana gani wewe? Shilingi alichukua nani? Acha mafumbo kaka, acha. Upara na kimuhemuhe. Katika kona ya kile chumba, Kindo anachukua maboga yaliyosinyaa kiasi cha kugandiana sakafuni. Wadudu wamelifanya kitoweo hadi likapoteza ladha, wakalitelekeza. Sehemu pekee usiku ule ilikuwa kuchukua shilingi na kuikita katika mojawapo ya boga katika sinia la yule mama. Nilitambua kuwa baada ya kuiona shilingi ile, si wewe uliyejali kuhusu maziwa yako ya mtindi, wala mama yule kujali kuhusu sinia lake la maboga. Aliishia kuyatua humu ndani na kuna aliyewaza hata kuchukua kipande kimoja kwa ajili ya shibe. Sote tulikuwa tunawaza shilingi tu. Kindo anamalizia kwa kupekua masalia yale maboga. Anaunyanyua mkono juu na kuinyoosha shilingi yake ya ajabu. Ni hii shilingi iliyoishi humu ndani kwa utulivu kipindi chote cha wenye tamaa walipoitumbulia macho. Uzuri wa shilingi inaweza kukaa kimya kwa muda mrefu. Macho kodo.
Upara unatoa jasho, haamini kuwa iliyopo mbele yake ni shilingi. Kindo hana iana, anamkabidhi walau aishike, na hapo anajionea kile alichokiona kwa mtumishi wa Mungu, kile alichokiona kwa mkuu wa wilaya pamoja na daktari. Mzee Upara alikuwa anatetemeka. Baada ya kimya cha dakika kadhaa, Kindo akatoa tamko lake la mwisho juu ya shilingi ile. Tamko la kushtukiza, tamko ambalo lilitoa shilingi ile ile iliyokuwa na mwanzo wa kustajabiwa na kila mtu, kisha ikazaa shilingi ya kati ya kutia majeraha kila kona. Hatimaye tamko la Kindo likaitupa shilingi katika awamu yake ya mwisho. Naam, ni tamko gani ambalo lilitolewa na Kindo? Je, na wewe ni mmoja kati ya watu waliostaajabu kama mzee Upara baada ya shilingi kurejea katika mikono ya Kindo? Haya, katoa tamko gani bwana huyu? Tafadhali ungana nasi katika sehemu ijayo ya tamthilia hii bora kabisa iliyoandikwa na mtunzi mahiri GeorgeIronMosenya na kuletwa kwenu kupitia kilinge bora kabisa cha simulizi za sauti kiitwacho Simulizi Club. Kilinge kinachopatikana katika mitandao yote ya kijamii hususan YouTube kwa jina la Simulizi Club. Mimi ni Simon Boniface Lihapihapi. Asante.